Karibuni sana.
Asante.
Karibuni.
Asante, asante. Habari yako?
Nzuri.
Salama kabisa.
Salama.
Wote wazima?
Wazima, sijui nyinyi huko mlikotoka.
Ah, salama. Mzee naye jambo?
Haijambo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante, asante.
Samahani dada, sisi ni wageni wako, tumekuja hapa kwa jambo maalum.
Naam dada. Kama alivyosema dada hapa, sisi ni wageni wako na tumekuja hapa kwa jambo maalum. Mimi naitwa Mr. Kuka na dada hapa anaitwa Fina. Mimi ni meneja msaidizi kutoka katika shirika letu la Scout. Hili shirika Scout ni shirika la kuwasaidia watu ambao wasiojiweza au baadhi ya majumba wasiojiweza au familia yao au watu wao wasiojiweza. Ndio kazi ya shirika hili linalodili na watu kama hao. Na kama ushawahi kusikia katika vyombo vya habari, TV, magazeti, maredio, shirika hili linavyofanya kazi. Sasa kiufupi tu ni kwamba tumekuja katika mtaa wenu huu, tunafanya research, tunachunguza na utafiti ni majumba mangapi ambayo watu wake wana shida, yani wanahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo tumekuja katika nyumba hii na tumeshaanza nyumba nyingine, tunaendelea katika huu mtaa wenu, ndio tumekuja katika hii nyumba ili tujue kwamba kama utahitaji kusaidiwa basi tuweze kukusaidia au tukupe utaratibu wa kuweza kukusaidia na mengine yataweza kufuata. Sasa sijui labda mzee yupo?
Hayupo.
Hayupo. Kwa hiyo sijui labda wewe unaweza tukakueleza hivi na ukawa tayari katika hilo au labda.
Ongeeni, hamna tatizo.
Okay, basi ni kwamba kama tulivyosema kwamba shirika hili hatua zinazofuatwa ili mtu aweze kusaidiwa na shirika letu ni kwamba atachangia kiasi cha gharama ya 100,000. Hii 100,000 kwa ajili ya kujisaili kuingizwa katika faili, alafu sisi hatujui kitu gani anachokihitaji, ila wewe sasa ndio utatuorodheshea yale ambayo shida zenu zote mlizokuwa mnazo, utatuorodheshea, yanakwenda kufanyiwa kazi kule, alafu mnasaidiwa kwa haraka sana.
Ina maana nikishatoa hiyo 100,000 sitotoa tena pesa.
Utoe tena yote nyingine. Ukishatoa hiyo 100,000 hiyo basi. Kwa hiyo ninafanya tu harakati za kushughulikia jinsi ya kuweza kukusaidia. Kwa hiyo
Nitasaidiwa katika matatizo yangu yote nikitoa hiyo 100,000 tu.
yote ndio maana unatakiwa unaorodhesha pale, basi mambo yote yanakuwa yamekwenda vizuri, kwa sababu lengo ni kusaidia wasiojiweza. Si uko tayari?
Niko tayari, hamna tatizo, subiri nikalete hiyo pesa.
Ah, basi fanya haraka.
Hizi hapa dada.
Sasa wakati endelea kuhesabu, wakati unahesabu tunaomba tupate jina lako. Jina lako unaitwa nani?
Salha Said.
Na jina la mumeo?
Babsudi.
Sasa unakumbuka namba ya nyumba?
Sikumbuki, mkitoka hapo nje mtaiangalia.
Basi hakuna tabu. Sasa hapa kinachotakiwa kufanywa ni kitu kimoja. Hebu taja namba yako ya simu, alafu na sisi tutakupa namba yetu kwa ajili ya communicate, mawasiliano zaidi.
Ni vizuri mngenipa namba zenu.
Yetu, asante. Hii itakuwa ni mzuri kwa ajili ya mawasiliano na jambo litaenda vizuri tu kwa haraka na mambo yatakuwa mazuri.
Asanteni sana.
Naam, asante jamani. Sasa sisi tunaomba ruhusa ili kwa ajili ya kwenda kuendelea na taratibu zetu nyingine.
Haya, karibuni tena.
Asante sana, asante.
Haya.
Asante sana kijana. Mimi ndiyo Ibilisi.
Mke wangu leo mambo hayajawa mazuri kabisa leo. Yaani mambo yangu yote yameenda ndivyo sivyo. Wale Waarabu kule nao kutoka siku zile hela yao sijui imepotea potea vipi sijui. Yaani kazi yenyewe ndo nilivyoiacha ile. Yaani niko vibaya sana. Maji ni maji nimeroa.
Mume wangu sio na wasiwasi. Kwa neema iliyotujia leo nyumbani, pesa zako zote na uhakika zitarudi.
Ha? Na mke wangu. Kwa sio katika utani. Mimi niko Vibaya sana. Kwa hivyo utani yani siutaki kabisa. Yaani ninakwambia mambo yani yamechanganya kabisa.
Yo, sio kakaangu.
Kako yule maneno kaja.
Yaani hilo shirika linawasaidia watu wasiokuwa na uwezo. Kaja Mr. Kuka.
Kuka huyo pressure kuka shatwa. Huyo ni hamshi huyo. Hivi wewe mwanamke akili zako ndogo kiasi gani? Eh? Hata vyombo vya habari pia utizami. Jana tu hao watu walihadithiwa kwamba kuna watu wanatapeli tapeli watu wanapita mitaani. Yaani mtaa mzima watu wote wanaongelea hao watu. Juzi wametapeli pale. Mtaa wakati pale kwa ule mzee mfupi ule. Leo mimi
Mimi sasa nijua watu wa kutoa misaada nifanyeje?
sikiliza. Humu ndani hela yangu itarudi. Mimi sitaki kujua habari ya kuka wala pressure kuka. Umenielewa?
Nitatoa wapi mimi?
Hela yangu utaitoa wala sijui utaipatia wapi, lakini lazima utaitoa.
Sijapenda kutapeliwa.
Iwe umependa hujapenda, utajua mwenyewe, lakini hela zangu nazitaka.
Mimi nitatoa wapi?
Utajua mwenyewe utakapozitoa. Sitaki upumbavu mimi. Twende huko. Twende. Babu mmoja. Mwanamke una akili kabisa. Akili zake ndogo kabisa.
Asante sana kijana. Mimi ndiyo Ibilisi.